Hello, tuende moja kwa moja kwenye recipe yetu ya leo, skonzi za maziwa. Tunatakiwa kuwa na sukari vijiko 3, presitige kiasi tu, unaweza kupima hata vijiko 2, hamira kijiko 1, maji kikombe 1 gramu 250, yai 1, maziwa ya unga gramu 50, unga gramu 500. Lakini maziwa ya unga, kama una maziwa yale fresh ya kawaida ni sawa. Kwa hiyo nitachanganya maziwa yangu ya unga kwenye maji kikombe 1. Maji yanatakiwa yawe ya moto. Yes, yawe ya moto au ya vuguvugu. Kama una wale maziwa fresh sawa, uyachemshe tu yawe vuguvugu na vitu kama hivyo. Mimi sikuwa na maziwa yale ya fresh, nilikuwa nimetumia ya unga. Kwa hiyo tutaweka maziwa yetu kwenye chombo chetu cha kuchanganyia kama hivi. Tutaweka yai moja. Tukishaweka yai moja, tutaweka chumvi nusu kijiko, I mean teaspoon, yani ile kijiko cha chai. Tutaweka na sukari, tutaweka na hamira. Hamira kijiko 1 kikubwa, sukari vijiko 3, chumvi kijiko kidogo cha chai. Taandika recipe kwenye description box hapo, kwa hiyo mtakuwa mnaangalia. Tachanganya vitu vyote kisha yai lako limepotea kama hivi. Then tutaenda kuweka unga wetu. Unga wetu kumbuka ilikuwa ni gramu 500. Tutachanganya kama hivi, changanya tu kiasi. Kisha na unga hapa niliweka kwanza nusu, ndo nachanganya. Ukishapotea tutaenda kumalizia nusu yetu nyingine iliyobakia. Yeah. So utafanya hivyo, utachanganya, mchanganyiko wako utakuwa hivi. Utaenda kuongeza unga wako uliobakia. Ukishaongeza unga wako hapa, tutaenda sasa kukanda. Mimi nimetumia hii mixer, lakini natumia tu kushikanisha. Vikishashikana natoa, naendelea kukanda na mkono. So utakanda hivyo mpaka itakapokuwa hivi. Naitoa hapa, lakini kama unatumia mkono utakanda tu kawaida. So ile presitige ndo nitaenda kukandia sasa. Ya presitige sikuitumia, ndo nitaenda kukandia. Ile presitige ni kwa ajili ya kukandia, kwa ajili ya baadaye zikishaiva tutapaka juu na nini na nini, ndio kazi ya presitige. So tutakandia presitige kama hivyo, utakanda na hakikisha mkando wako ni mlaini. Jamani, uwe mlaini. Ukiwa mlaini ndo skonzi zako zitakuwa laini. Ukiwa mgumu skonzi zako zitakuwa ngumu, hazitachambuka. So hakikisha mkando wako ni mlaini jamani, mlaini. Yaani ukivuta hivi unavutika na vitu kama hivyo. Uwe mlaini, jitahidi uwe mlaini, kanda vizuri, kanda kwa weledi na vitu kama hivyo. So tutaumua, tutaufunika kama kwa dakika 30 au lisali moja. Ndo kama hivi imeshaumua, umeshaumuka. Kuanzia dakika 30 kama ni sehemu yenye joto, lakini kama ni sehemu ya baridi hata lisali moja. So tutaenda kukanda, tunatoa hewa ile, unajua mkanda ukiumuka unakuwa na hewa ndani. So tutaenda kukata madonge yetu. Utakata madonge yako kulingana na size unayoipenda au kulingana na style wewe unayoipenda. Mimi hizi skonzi zilikuwa ni za mteja, kwa hiyo namkatia tu kawaida ya kulingana na yeye mwenyewe alivyopenda. So inakuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye nitapanga kwenye sufuria yangu ya kuokea. Nimeipaka presitige na nikanyunyizia unga wa ngano kama kawaida tu vile tunavyofanya kama tunapika keki. So baada ya hapo nitazipanga vizuri, then nitafunika tena, nitaumua kwa muda wa dakika 30. Baada ya dakika 30 zimeshaumuka tena skonzi zangu nitaenda kuzipika. Nitapikia kwenye oven moto wa 180 ya muda sija nani muda kamili, lakini zilivyobadilika rangi nimeona kabisa hii rangi inanitosha, ndo nikatoa. So utaangalia wewe jinsi utakavyopenda. So baada ya kuzitoa napaka sale presitige yangu kwa juu, then nitafunika tena. Ukifunika hapa ndo unaupa ni zinakuwa ni laini. Yaani ukishazitoa tu kwenye oven, paka presitige kwa juu, then funika kwa muda dakika 30 mpaka zipoe. Ukija kufunua skonzi zako zinakuwa ni laini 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 sana. Usiache kufunika, yani usivuke hii stage, utanishukuru. So baadaye skonzi zangu ndo hizi hapa jamani, naona kabisa zimechabuka na ni nzuri. Nitaenda kuzifunga, bado ni za moto moto kidogo, kwa unataka muda wa kupelekea mteja bado, nitazifunga kwenye foil ili ziendelee kupata unyevunyevu na ziwe laini zaidi. So kama hivyo utazifunga tu vizuri. Kama una zile nani, kuna zile papers sijui zinaitwaje, unaweza kutumia pia, lakini mimi sikuwa nazo, ndio maana natumia foil. So baadaye huo ndio mrejesho wa mteja wangu, ameshapata, alikuwa anakula na kama hivyo. Unaweza ukajaribu. Bye.